Pongeze kwanza MD wa zamani kwa kuwa mstahamilivu na kuiheshimu serikali, lakini pia kuiheshimu serikali na kuishukuru kwa ustaarabu huu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tokea ile tarehe 23 Disemba ambalo Mheshimiwa Rais alimsimamisha pamoja na wenzake, shutuma zilikuwa kumekiukwa utaratibu wa manunuzi na mambo mengine. Kuna shughuli zilitarajiwa kufanywa, ziliambiwa zimefanywa, hazikufanyika, na ilisemekana kwamba kulikuwa na shilingi bilioni 3 au mfano wa hizo ambazo zimepotea. Sasa mantiki yangu ya kuomba ombi hapa kwa kamati yetu na baraza, MD wa zamani amesafika, hana kosa. Upotevu uliambiwa ulikuwepo. Sasa tunataka kujua, mimi nataka kujua.